Kati ya Rais William Samoei Ruto ni katika leo sisi hizi ndio facts. 1.4 million titles zimekabidhiwa kuanzia William Ruto aingie katika mamlaka 2022. Katika hizi 380,000 zimekabidhiwa watu wa Pwani. 25 to 30% ya issuance ya titles zimekuja katika Pwani. Kama hayo si mapenzi, hayo ni nini? Na sisi tutarudisha mapenzi kwa mapenzi. Kama vile leo unastiri watu 200,000, households 200,000 ndani ya Pwani kwa hii mchakato wa kutoa title, na sisi tutahakikisha kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi wale mariginani na wengine wezi wa mashamba wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa hivyo nataka kushukuru sana watu wa Pwani. Mimi nataka kuongelea hili kama jambo la mwisho. Rais alitupa wasia wake, na mimi Mvurya, Kingi, Mung'aro na Joho na Abdulswamad na wengine tumekubali kwamba sisi tutafanya kazi pamoja ili tuhakikishe hiyo ya election ni mingine ya 2027. Sasa ni kufanya kazi pamoja, baadaye nyinyi mtakuja amua, lakini kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi, wacha tuone two term, two term, two term. Katika jeshi tulikuwa na msemo na tumefika hapo, wanasema fight or die, pigana ama ufe, na sisi tutapigana ili tusife. Mungu awabariki
Aya, Asani, naona watu waliopiga nduru sana. Pande ile kuna Babli yule wa Maweni ampiga nduru sana, na upande hii yuko Chibomu yule. Tafadhali baadaye watafute waangalie kitu chao.
na watu.
Ya kipekee kwa Mheshimiwa Rais kumshukuru kwa mambo mawili matatu muhimu. Jambo la kwanza, Your Excellency, nakushukuru kwa niaba ya jimbo la Pwani kuniunganisha mimi na ndugu yangu Mvurya na Kingi na Gavana Achani na Wakujaa na Godana na Mung'aro na Abdulswamad. Ndio maana tumefika hapa leo. Ndio maana tumefika hapa. Your Excellency, nikushukuru pia kuwaunganisha wajumbe wa ODM na wajumbe wa UDA, kwa sababu muungano wetu umetufikisha hapa. Mimi huwa nasema Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais nimeserve kama mbunge wa Kisauni kwa miaka 5, na hakuna donda sugu limesumbua watu wa jimbo la Pwani kama mashamba. Ni kweli si kweli? Hakuna kitu kimekosesha watu usingizi kama ardhi. Ni kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais, iko tofauti, iko tofauti. Iko mashamba ambayo ni ya serikali, iko mashamba ambayo ni ya nini? Ya serikali, ambayo tunajua kwamba mtu hata akilala Ana tashwishi, hana cheti, lakini ana imani hawezi kufukuzwa. Lakini Mheshimiwa Rais, watu wetu wamekaa katika mashamba miaka nenda miaka rudi, hawana cheti, wana wasiwasi kama sasa ama baadaye watakuja rambwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa kama rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani, katika jimbo la wapi? Pwani, anafaa fai? Niwaulize nyinyi, kwani hii Kenya imeundwa leo? Hii serikali imeanza leo? Rais Ruto ni rais wa kwanza, yeye ndio wa kwanza. Alotambua nani? Alotambua wa kwanza nani? Akatuletea mashamba nani? Akatatua ishu yetu ya mashamba nani? Tumpende tusimpende? Tumsaidie tusimsaidie? Tumbebe tusimbebe? Na kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, we do not take it for granted. We will never take it for granted. And I'm saying this because kulikuwa na watu wengi hapo mbeleni. Some of them were in leadership until very recent, who have now come back here kujaribu kuchocha watu wetu. Ati oh, sisi ni wenzenu, sisi tulikuwa na nyinyi, sisi tutawasaidia. Sisi tumeona mema ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto saa hii, ama muyaoni? Wewe mtu wa Kabulo, mtu wa Kabulo leo utalala ulali? Mtu wa ugatuzi utalala ulali? Mtu wa Thathini utalala ulali? Mtu wa Kwale leo utalala ulali? Wa Tana River, Wataita, hakuna mahali ambayo kumeachwa. Rais ni fire si fire? Pole Mheshimiwa Deputy President. Rais ni fire si fire? Rais ni noma si noma? Tutamdunga tambili ama vipi? Mambo ni nini? Mheshimiwa Rais, la mwisho langu, I want to assure you, I want to assure you and assure the people of the Coast Province and Kenyans at large. Sisi kama viongozi wa ODM na UDA tutafanya kazi kwa karibu sana ili tutatue shida za watu wetu, sivyo? Sivyo? Mimi nitafanya na Achani, nitafanya na Mvurya, nitafanya na Hassan Omar, vile vile hao wengine wafanye na wengine, sivyo? Situpendane. Sisi ni watu wa moja. Tujenge Kenya yetu. Si ndio? Si ndio? Haya. Kwa heshima kubwa ya Excellency, mimi nataka nichukue fursa hii. Nichukue fursa hii nimwalike kakangu Salim Mvurya aje aseme, na nikurequest CS ukimaliza mwalike Amason Kingi ambaye atamwalika Deputy President. Wapi nduru ya Governor CS Mvurya? Muonyesheni Mvurya two term, two term. Mungu awabariki. Karibu mheshimiwa.
Asante. Asante sana. Pwani hoye! Pwani hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, wale magavana, waheshimiwa wabunge na viongozi wote na wananchi, assalamu alaikum. Leo Your Excellency ni siku muhimu sana.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.